Tuliendelea na utamaduni wetu wa kuichambua bajeti ya serikali kwa mwaka huu, na kupitia kamati ya kusimamia serikali ya ACT Wazalendo tulifanya uchambuzi wa kina kwa kila wizara kutoa bajeti na kujadili kwa kutoa hoja mbalimbali. Baadhi ya hoja zetu zilikuwa kwamba: moja, serikali ijielekeze kubuni vyanzo vingine vya mapato, yaani non-tax revenue, vitakazosaidia kugharamia bajeti ya serikali kuliko kuongeza tozo na ushuru kwa wananchi wanyonge. Kwa mfano, tulitaka serikali iondoe tozo mpya za miamala ya simu na benki, kupunguza tozo kwenye bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kula, petroli, dizeli, ngano, sukari pamoja na mbolea ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Serikali ipunguze uwiano wa mikopo ya kibiashara kwa deni la serikali mpaka kufikia 20% kwa deni lote. Kukua kwa gharama za kuhudumia deni la serikali kufikia 22% ya bajeti ya serikali kutahatarisha na kudumaza uboreshaji wa huduma kwa wananchi. Kudhibiti mianya na ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Fedha za ushuru wa kuuza korosho nje, export levy, zirudishwe kwa wakulima. Serikali isimamie mgao wa fedha za muungano kwa usawa na kwa mujibu wa kanuni. Waajiriwa wa kima cha chini cha mshahara, yaani chini ya shilingi 420,000, wasitozwe kodi ya PAYE, pay as you earn. Kutunga sheria kurejesha utaratibu wa makato ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa 8% iliyokuwepo awali. Kwa hiyo tunapinga hili swala kwamba ile kodi inataka kurejeshwa. Kwa upande wa hoja zetu, kutokana na uchambuzi wa ripoti wa CAG, baadhi yake ambazo zinaendana na mwenendo wa bajeti ni serikali kutolipa madeni ya ndani ya wazabuni kwa wakati, ambako tunaona kunazorotesha uchumi wa nchi, kutokushughulikiwa kwa hoja za ubadhirifu wa fedha za umma, serikali inawabebesha mzigo mzito wananchi, mzigo wa madeni, madai na madeni ya mashirika ya umma yalipwe kwa mkupuo. Tunaona hali mbaya ya kifedha katika mashirika ya PSSSF na NSSF ni mzigo kwa wafanyakazi na wastaafu. Kwa sehemu kubwa hoja hizi tulizozitoa kwa serikali hazijafanyiwa kazi, ndio maana hali yetu kama nchi bado tunachechemea. Pia tuligusa masuala ya mambo ya nje. Tuliungana na wanajumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha mradi wa bomba la mafuta ghafi la Uganda na Tanzania unaendelea kwa kupinga na kulaani uamuzi wa Bunge la Ulaya la kushinikiza serikali hizi mbili kuusitisha. Pia tuliitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingilia kati na kuchukua hatua za utatuzi wa amani ya mzozo wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tuliunga mkono watu wa Sahara Magharibi katika mapambano yao ya kujikomboa kwa kupinga kauli za rais mpya wa Kenya Mheshimiwa William Ruto kutaka kusitisha uwakilishi wa Saharawi katika nchi ya Kenya. Ndani ya mwaka mmoja wa utendaji wa baraza hili kivuli, tumefanikiwa kuwa sauti ya kutetea haki na maslahi ya wananchi. Tumeweza kuzuia mswada mbovu wa bima ya afya kwa wote, kushinikiza serikali kutoa ruzuku kwenye petroli na diesel. Tulipigania serikali kutoa ruzuku kwenye pembejeo za mbolea ili iweze kushuka bei. Tulipigania kuondolewa kwa tozo za miamala ya simu na tozo mpya za miamala ya kibenki, ingawa serikali ilipunguza tu. Sisi pendekezo letu lilikuwa kwamba hizi tozo zifutwe kabisa, hazina sababu kuwepo. Lakini kwa tathmini yetu bado hatua zilizochukuliwa na serikali zinaweza kusema zimeendelea kutoa maumivu makubwa kwa walalahoi wa nchi hii. Ni muhimu kwa serikali kuongoza nchi kwa maslahi ya wote bila kuacha kundi fulani nyuma kwa maslahi ya kundi jingine. Asanteni kwa kunisikiliza. Sisi hatupiganii ushindi. Swala hapa sio ushindi.
Swala ni namna gani tunakuwa na bima ya afya kwa wote ambayo itampa nafasi kila Mtanzania kushiriki na kuifurahia na kupata afya bora na kuweza kuleta suluhisho kwenye kujibu swali kwamba tunagharamiaje huduma za afya kwa kila Mtanzania, tunagharamiaje huduma bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo, tupendekezo letu lilikuwa kwamba kila Mtanzania mwenye kipato aelekezwe kwenye hifadhi ya jamii, na kule kwenye hifadhi ya jamii kile anachochangia, tuliweka watu kwenye ngazi mbalimbali, lakini mtu wa chini tulipendekeza angalau achangie shilingi 30,000, na kile anachochangia 20% ipelekwe kwenye bima ya afya, na yule ambaye hawezi serikali imtolee. Na yule mtu wa chini ambaye anachangia hiyo shilingi 30,000, yeye atatoa 20,000, alafu serikali imtolee 10,000. Kwa hiyo sisi tuliona ile ndio ulikuwa utaratibu bora zaidi kuliko kumwambia Mtanzania anunue bima kila mwaka. Kule mtu angepata faida mara mbili. Kwanza, ana uhakika wa pension. Pili, tunapokusanya fedha nyingi zikaelekezwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, hii mifuko ya hifadhi ya jamii itakuja na skimu mbalimbali za kukopesha na kuwezesha watu wenye kipato kidogo, wafanyabiashara, wakulima na wengineo. Lakini tatu, hizi hifadhi za jamii wao ndio wangekuwa wanailipa mfuko wa taifa wa bima ya afya ile 20%. Kwa hiyo pia tungeongeza fedha zaidi kwenye mfuko wa bima ya afya, lakini huyu mtu pia ambaye anajilipia pension angekuwa na uhakika wa kupata hifadhi ya jamii. Bado sijauona pendekezo maboresho, nimeona hivyo vipengele vichache ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Tunaendelea kufuatilia tuupate hiyo mswada wote unasemaje. Kwa hiyo kwa kweli swala sio ushindi wala kushindwa, lakini sala sisi tunamwangalia Mtanzania wa kima cha chini anawezaje kumudu maisha yake na maisha yake kuwa bora zaidi. Na sisi kama ACT Wazalendo bado tuko tayari kutoa maoni yetu kwa maslahi ya taifa letu. Asante.